You think your wife can hear you?
No.
Then why bother?
Maybe I'm wrong.
Najua kama ni mpenzi wa action movies tayari utakuwa umeangalia John Wick chapter 1, chapter 2 na chapter 3, na najua kwa hamu kubwa sana unasubiri kuona chapter 4. Usijali, movie inatoka 2023 mwakani, sio mbali sana. Ila uzuri ni kwamba Lionsgate tayari wameachia trailer ya chapter 4, nimeangalia iko vizuri. Mimi naitwa Snash, niko hapa sasa kwa ajili ya kukudadavulia, kukuambia nini ambacho kipo katika trailer so far na nini ambacho kinaenda kutokea katika movie pale ambapo itatoka mwakani 2023. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa mpaka sasa hivi, movie ina cuts kubwa zaidi humo ndani, yani watu ambao wamecheza ni watu ambao ni wakubwa sana. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hii ni trailer review ya John Wick chapter 4, sio movie review, kwa sababu kuna watu bado wanakufuata katika comment wanakuuliza movie tayari imeshatoka. Hapana, hii ni trailer review. Ingekuwa ni movie ningekwambia hii ni movie review. Hapana, hapa nakudavulia kuhusiana na kionjo cha John Wick chapter 4. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Bwana, trailer inaanza, anaonekana John Wick yupo kanisani na mshikaji anaitwa Kani. Kani hii ni character ambayo imechezwa na Donnie Yen. Wapo kanisani, alafu Kani anamwambia kwamba unadhani unachokiongea mke wako anakusikia, kwa sababu John Wick maisha yake yote siku zote anapambana sana kuendelea kuishi ili aendelee kumwenzi mke wake. Hiko ni kitu ambacho John Wick anakipigania kwa nguvu kubwa sana. John Wick anamjibu Kani hapana, alafu Kani anamwambia why do you bother? Kwa nini sasa unasumbuka ama kwa nini unajisumbua? Akamwambia labda I'm wrong, inawezekana nikawa sipo sahihi. Alafu sasa pale Kani anamwambia kwamba unaenda kufa mshikaji wangu.
I'm going to die.
Maybe not.
Goodbye to you, my trusted friend.
A new day is dawning.
Nadhani katika chapter 4 tutapata nafasi nzuri sana ya kuona sura ya mke wake John Wick vizuri, ama priko pia history ya John Wick na mke wake, mambo ambayo walipitia huko nyuma, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amechukua nafasi kubwa sana katika hii franchise ya John Wick, lakini hakupata nafasi ya kuonekana vizuri ndani ya John Wick yenyewe. Yani kuna sehemu anaonekana huko nyuma kama memories, lakini haonekani vizuri. Hapa hii shots ambayo imeonyeshwa inaonekana kabisa mke wa John Wick ataonekana vizuri. Alafu kuna wimbo unasikika pale ukisema goodbye to you my trusted friend.
Goodbye to you, my trusted friend.
Huu ni wimbo ambao uliimbwa na Terry Jacks, wimbo unaitwa Seasons in the Sun. Huu ni wimbo ambao wa siku nyingi sana. Sasa jinsi ambavyo wimbo unaimbwa, ukisikiliza maudhui ya wimbo na jinsi ambavyo movie ilivyo, goodbye to you my trusted friend, maana yake ni kwamba inawezekana John Wick kuna sehemu ambayo anatakiwa kufika. Sasa washikaji zake watapambana naye katika hizo season zote, alafu kuna sehemu sasa inatakiwa John Wick amalize mwenyewe, kwa sababu kuna sehemu Winston anamwambia kwamba kuna mshikaji anaitwa The Mark de Gramont. Huyo ni mtu ambaye unatakiwa kupigana naye single combat, ushinde ama ushindwe, na hiyo ndo njia pekee ya wewe kutoka. Tukirudi nyuma katika John Wick chapter 3, John Wick unajua alimess na High Table, sio? Baada ya kumesi na High Table anatakiwa aende sasa kupambana na High Table, mawili ashinde ama High Table kule waamue kumsamehe, na unajua kule hakuna jinsi ambavyo unaweza kusameheka. Sijajua kuna kitu gani, sijajua huyu The Marquis de Gramont ana nafasi gani katika High Table, lakini sasa John Wick anatakiwa kupambana naye kama vile kuhakikisha kwamba anajisafisha, kwa sababu Winston anamwambia hiyo ndio njia pekee. Ukifa manake umekosa, umekufa, umepotea, habari yako imeisha. Ukishinda manake ni kwamba basi utakuwa uko huru na maisha yako yataendelea kama kawaida. Sasa kitu ambacho kipo, huyu The Marquis anaonekana ni mtu ambaye ni assassin mkubwa sana, anaonekana nafasi yake ni kubwa sana, hata uwezo aliokuwa nao sio poa. Inawezekana sio yeye katika battle kupigana, ila inaonekana katika empire yake ana watu wengi ambao ni wakali.
Who is this? The Marquis de Gramont. Challenge him to single combat. Win or lose, it's a way out.
Kuna sehemu inaonekana Kani na John Wick wanapigana, kwa maana ya kwamba Keanu na Donnie Yen kuna sehemu wanapigana. Sasa sijajua baada ya kuwa wamekutana kanisani watapigana ama watapigana kwanza alafu and then ndio wataenda kukaa na kuongea kanisani. Lakini ukiongea yale mazungumzo inaonekana ni kwamba tayari walishapigana, alafu baadaye wakaja wakakaa chini, jamaa ndo akamwambia sasa utaenda kufa mshikaji wangu. Na kitu ambacho kipo, John Wick na Kani ni mtu ambaye ni mtu na rafiki yake, yani wanafahamiana washikaji long way back, kipindi hiko kabisa. Ila kitu kingine Kingine ambacho kipo bwana ni katika cast. Nimekwambia kuna mtu anaitwa The Marquis de Gramont, huyu amecheza Bill Skarsgård. Skarsgård ndo ambaye amechukua hiyo nafasi, alafu Donnie Yen ndo huyo Kani, alafu yupo mtu anaitwa Killer. Killer ni Scott Adkins. Scott Adkins kama unamfahamu, unajua unamfahamu kwa jina la Yuri Boyka. Kama ni mpenzi wa movie deeply utakuwa unamfahamu kama Scott Adkins, hilo ndo jina lake, lakini wengi wanamfahamu kama Boyka. Alafu yupo Hiroyuki Sanada. Hiroyuki Sanada huyu ni Mjapani, yupo pia. Bana, movie ina cast ambazo ni kale kinoma noma, na wote hawa ni watu wa martial arts, unajua watu wa mapanga nini. Sasa jinsi ambavyo cast ilivyo, bila shaka watu ambao wanaenda kutokea humu ndani ni watu ambao wanapigana. Kwa hiyo tegemea kuona mapigano mengi sana ndani ya John Wick Chapter 4. Hiroyuki Sanada anajulikana kama Shimazu, yupo humo ndani kama Shimazu. Kuna cast ya watu wengi sana, siwezi kukutajia wote, lakini hiyo ni cast ya watu ambao wapo. Na Mark Dacascos pia yupo, inaonekana kama hajakufa katika ile John Wick Chapter 3. Alafu yuko Marco Zararo, anajulikana kama Chidi, yupo humo ndani bana. Movie ni kali kinoma noma. Sikwambii nini ambacho kipo, ila so far ni kwamba bado John Wick beef lake na High Table ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo John Wick bado anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anapata uhuru wake, aendelee kuishi, kuendelea kumwenzi mke wake. Ila ni movie ambayo inaonekana itachukua nafasi sehemu nyingi sana katika nchi tofauti tofauti. John Wick ataenda katika miji ama nchi zaidi ya tatu tofauti tofauti huko kote kuhakikisha kwamba anaendelea kupambana kurudisha uhai wake. Itaonekana New York, Paris, Japan na Berlin. Huko ndo miji ambayo hii movie itachukua nafasi. Sasa mimi tusubiri tu pale ambapo movie itatoka.
I don't sit at the table. Your family does.
Please pray for me.
Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Una chochote cha kuuliza, uliza katika sehemu ya comments hapo chini. Ila hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu.
If you win, the table will honor its word.